Uongo!
Huyu hapa. Nampatia milioni 1.
Muongo!
Ninaomba
Dr. Mo alindwe.
hicho kipande kihifadhiwe.
Dr. Mo alindwe.
Na asiponipa hiyo milioni 1 na kwenda kumfungulia mashtaka.
Nipo kamanda wako wa Simba.
Hicho
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
kipande kihifadhiwe. Yes, mpira ulikuwa mzuri. National Ahly alikuwa bora zaidi ya Yanga Afrika. Ball possession ilikuwa nao 73 kwa 27 first half. Shot on target zilikuwa 4 kwa National Ahly, 2 kwa Yanga, 1 kwa Yanga Afrika first half. Ukiangalia miguso kwenye 14 zone, Yanga Afrika wamegusa mara tatu tu kwenye box la National Ahly, while National Ahly wamegusa mara 35. Manake possibility ya National Ahly kupata mabao ilikuwa kubwa kwa sababu ya style of play. Ukiangalia Pedro Goncalves, kocha wa Yanga Afrika alikuja na defensive game, manake kuanzisha wachezaji watano wenye asili ya beki, manake kumtumia Ibra Baka, Bakari Nondo Mwamnyeto, Chadrack Boka, pamoja na Iza Patrick Mwenda pamoja na Dickson Job kwa wakati mmoja. Manake aliingia na uoga kwenye mechi ya ugenini akijua kwamba National Ahly ni timu bora ina washambuliaji hatari kama kina Mohamed Trezeguet wa jina. Kwa hiyo ndio maana Pedro Goncalves akaingia na mfumo wa 5-3-1 kwenye eneo la juu ili kuepuka madhara ya kufungwa mabao matano, kwa sababu jana nililala nikaota ndoto Yanga Afrika amechezea Hamza Salawatu, unaelewa? Kwa leo baada ya kugundua hiyo, mwalimu Pedro Goncalves akaamua kuweka mabeki watano katika ndani ya uwanja, maana yake kujilinda, lakini ili apunguze magoli.
Kweli kabisa.
Pamoja na kuweka mabeki watano, lakini bado Mohamed Trezeguet, what a player! Yani kama asingekuwa asingeonea huruma, maana yake angeweza kufunga leo hat-trick akaondoka na mpira. National Ahly imekamilika kuanzia kuna eneo la build up phase, progression phase, lakini kuna eneo la attacking. Ukiangalia ambavyo walikuwa wanacheza Emam Ashour ni bonge moja ya player ambaye anaweza kufungua defensive ambao ni very intact kama defense ya Yanga Afrika ambayo ilikuwa na Baka, Dickson Job pamoja na Iza Patrick Mwenda pamoja na Chadrack Boka.
Na.
Angalia solidness hii ya nyuma ya Yanga Afrika, lakini bado El Mashur aliweza kupita na kuweza kufanya kazi rahisi ya kupenetrate na kupeleka mipira kwa mtu anaitwa Mohamed Trezeguet akapata goli la kwanza. Ukimwangalia Mohamed Hani kiasili ni fullback namba 2, lakini ana uwezo kucheza kama kiungo au winga ya kulia au winga ya kushoto, na ndicho ambacho alichokiamua leo. Ukiangalia anticipation aliyoifanya kwenye eneo la wide space ya kulia ndio ambayo ilizaa goli. Cross yake Mohamed Trezeguet akaruka mita zaidi ya 12 kutoka kwenye usawa wa bahari akaganda juu dakika 5. Alikuwa na uwezo wa kuvua nguo zote na akavaa viatu upya na bado akafunga goli ambalo amefunga Didier Diarra. Ukiangalia Yanga Afrika leo ni vile tu National Ahly walikuwa na huruma ambao wameionyesha dhidi ya Yanga Afrika. La hasha, kama walikuwa makatili, Yanga angeweza kupigwa hata wiki leo. Kwa sababu ukiangalia Didier Diarra leo alikuwa haiko bora mchezoni, lakini ukimwangalia Prince Mpumelelo Dube, what a chance, amemiss chance ya wazi, yeye na goalkeeper akaamua kupiga nje, lakini pamoja na kuingia Pacome Zouzoua ambao ni mtegemezi wao, lakini bado hajafanya chochote. Nafasi ambazo amepata zote zilikuwa ni off target. Maana yake leo National Ahly walijua kufanya homework yao vizuri na hatimaye wakaweza kupata matokeo. Yanga Afrika hii haiwezi kuvuka hii hatua.
Nini kimeikwamisha Young Africans leo? Na mnaona kuna dalili yoyote ya wao kuvuka?
Ni ubora. Avuke aende wapi? Avuke aende wapi? Akaibishe taifa. Yanga hawezi kuvuka hii hatua. Hawezi kuvuka. Pamoja na kumweka Okello, lakini leo Okello box la 14 zone, maana box la opponent ameligusa mara mbili tu. What a defensive mark. Yaani amegusa mara mbili tu.
Mchezaji ambaye Simba mlimtaka.
Yes. Most of time alikuwa anachezea kuna circle of arc juu ya box, maana yake waliweza kumplace, kumpeleka kwenye maeneo ya juu ili asilete madhara. Kwa hiyo wamefanikiwa National Ahly leo, tactical approach yao ilikuwa very superb.
Umeliona tabasamu kwanza?
Tabasamu.
Bwana, wewe hujaliona tabasamu?
Ah, inaweza tabasamu likawa na maumivu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza mchezo umemalizika salama. Hakuna mwenye injury kwa namna ambavyo nimeona. Tumecheza vizuri. Miongoni mwa timu ambayo imemiliki mpira kwa kiasi kikubwa sana ni sisi hapa.
Tumeupiga mwingi. Yaani kwa mchezo ambao tumeonyesha siku ya leo, naamini kabisa haijaisha mpaka iishe. Sisi tuna alama zetu pale za kuchukua. Kwa namna nilivyowaona, tunakwenda kuwachinjilia vibaya katika gereza kuu la Guantanamo, New Amani Zanzibar. Tumecheza mpira mkubwa mno. Yaani mpira ambao tumeucheza sisi, tumefungwa sisi na tunafurahi sisi. Yaani tumefurahi kwa namna ambavyo kikosi chetu kimecheza mpira mkubwa. Hujaona kiasi gani National walivyokuwa wakihangaika. Kwa namna ambavyo tumecheza mpira. Mpira safi sana. Yes.
Mmetengeneza nafasi nyingi, mmeshindwa kuzitumia. Wametengeneza katika nafasi tatu walizotengeneza, nafasi mbili wamehakikisha wameziweka nyavuni. Nini kinawaangusha safu nzima ya ushambuliaji ya Young Africans?
Kwanza sisi tumekuwa bora katika kutengeneza nafasi kuliko National Ahly, na pengine tulideserve sana kushinda mchezo wa leo, kwa sababu wengi mmeona ni kiasi gani tumekuwa na viungo wazuri ambao wameweza kuwaziwia kwa muda mrefu na kumiliki mpira na kushambulia vizuri sana, lakini ni kutokuwa na umakini wa kuzitumia zile nafasi. Tumecheza vizuri, tumezitengeneza nafasi, lakini hatujazitumia. Naamini inshallah katika gereza kuu la Guantanamo pale New Amani Zanzibar, nafasi tulizozikosa leo tutakwenda kuzitumia pale. Hawa tuliocheza ni wakubwa wenzetu National Ahly, na sisi tulikuwa na alama 4, kila mtu alama 4, lakini tumekosa kwa sababu yuko nyumbani, amedeserve kushinda kwa namna ambavyo ametuona sisi ni wazuri kiasi gani, lakini akawa anatumia zile nafasi, tunasema penetration pass, ile akigusa moja amefika. Kwa hiyo kwetu sisi tunaamini tutakuja kupata matokeo katika ardhi ya nyumbani. Acha atambe nyumbani kwake.
Watu wamekuwa na mtazamo tofauti kwa Mudathir Yahya kwa kile ambacho alikifanya uwanjani.
Alichokifanya kitu kimoja nataka nikwambie ni kitu ambacho wao hawajui. Yule ni mchezaji, umeelewa, wa Dar es Salaam Young Africans, amepata nafasi, ameshindwa kuitumia vizuri. Ni kiungo mzuri, sio, umeelewa?
Ndio. Umewasikia majirani zenu? Umewasikia majirani zenu wanasema uzalendo umewashinda.
Sasa ungewauliza uzalendo umewashinda kwa sababu gani? Kwa sababu moja kati ya furaha ya mashabiki wa Simba na Yanga au watani ni pamoja na hivi, wanafurahi kuona Dar es Salaam Young Africans anakosa matokeo siku ya leo. Lakini hawa hawa ndio wale ambao wao hawana alama hata moja. Wewe waulize wana alama
Kwenye grupu? Kwenye grupu lao.
kwenye grupu lao hawana alama hata moja. Unaweza ukaona ni msiba kiasi gani. Watu ambao uzalendo umewashinda hawana alama hata moja. Wana alama kweli hao?
Wao wanaamini kikosi walichokuwa nacho kesho wanakwenda kufanya bora zaidi ya vile ambavyo wamefanya katika michezo miwili iliyopita.
Miongoni mwa timu ambayo tunaamini kwenye michuano ya klabu bingwa wataendelea kugawa utamu kwa sababu ya udhaifu waliokuwa nao ni pamoja na hawa wazalendo wanaosema uzalendo umewashinda, kwa sababu ndio timu pekee ambayo imeonekana ni mbovu kwenye michuano ya klabu bingwa. Lakini Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo mpaka tunacheza mchezo wa leo ni timu ambayo tulikuwa hatujaruhusu goli hata moja, si ndio? Tuna alama 4 lakini tulikuwa hatujaruhusu goli hata moja.
Mmeruhusu magoli mawili leo.
Leo ndo kwa mara ya kwanza tangu nakwambiaje, leo kwa mara ya kwanza tangu michuano ya klabu bingwa imeanza, tangu michuano ya klabu bingwa imeanza, leo kwa mara ya kwanza ndo Dar es Salaam Young Africans anaruhusu goli, magoli mawili.
Mmedaiwa goli moja kwenye michuano.
Unaweza ukaona ubora wetu sisi. Sisi tulikuwa bora kuliko hata National Ahly, kwa sababu National Ahly alikuwa amesharuhusu goli, lakini sisi ndo kwanza leo tumeruhusu goli. Kwa hiyo yeye amekuwa mbele kwa kuruhusu goli moja, sisi tumeruhusu magoli mawili. Kwa New Amani,
Tukutane Amani Kizinga.
Mnawaambia nini mashabiki hao?
tunachowaambia ni kwamba wao furaha yao ni kuona Dar es Salaam Young Africans amefungwa, na hilo liko wazi. Hata mimi furaha yangu ni kuona Simba anateseka na anafungwa. Kwa wao acha wafurahi, kwa sababu naamini ndio timu pekee kwenye klabu bingwa inayogawa utamu kuliko hata utamu wanaopata.
Muongo, muongo, muongo,
Ndio
Basi inshallah.
muongo, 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 kafa.
ngoja, ngoja, wamecheza michezo mingapi? Wao wamecheza michezo mingapi?
Miwili.
Kafa.
Wamecheza michezo miwili. Wameshinda michezo mingapi?
Wamefungwa zote.
Wamegawa nini? Sema wamegawa utamu mechi zote.
Muongo!
Sasa wao na sisi nani kagawa utamu? Usiogope kusema nchi ya amani, nchi ya Samia hii.
Tuangalie nani anaweza kuanza mashindano.
Hii unalindwa, si umeelewa? Mwenye nacho ndo aliyokuwa nacho, mimi ninacho, yeye nacho. Mimi na alama 4, Simba na nini? Kwa hiyo Simba kila kitendo alichokuwa kikionyesha kwenye ardhi ya Tanzania ndio kinachokwenda kutokea huku alipo. Kwa mimi naamini wataendelea kugawa utamu, na nakwambia kesho Simba kishinda, kesho Simba kishinda, nampa Dr. Mohamed wa Simba nampatia milioni 1.
Grade ya juu ambao ni grade A. Kwa hiyo ndio maana hata ukicheza nao, na ndio maana nikasema katika kile kiwanja asubuhi siliwaambia kile kiwanja timu zilizofanikiwa kupata sare ni timu 4 tu tangu National ianzishwe icheze mashindano ya kimataifa.
Simba pale ndo kapata sare katika mashindano ya African Football League 1-1. Simba anatangulia goli, goli linafungwa na nani? Azizi inatoka kwa Chama, goli anafunga Kanuti. Walokuja kupata sare tena pale wengine walikuwa ni nani? Bolis Dadi. Sare ya bila bila. Alokuja kupata tena pale sare Mamelodi Sundowns, sare ya 2-2. Alokuja kupata sare tena pale ni nani? AS Vita, goli 2-2. Goli la kwanza anafunga Mundele Masu, goli la pili anafunga Tuisila Kisinda kwa shuti la mbali. Kwa hiyo ndio timu nne tu tangu National ianzishwe katika uwanja ule wanapata sare timu nne tu katika kitabu chao.
JB, kwa Young Africans wamemsajili Okello, lakini pia vile vile na Depo, wakaunda tume wakaita PDD, ule utatu mtakatifu kama kipindi hicho kilivyokuwepo Liverpool. Unaona kuna kitu kimekwenda kuwalipa?
Unajua, ngoja nikwambie kitu. Hawa wachezaji wetu sisi grade yao bado, yani na kushindana na timu kama National Al Ahly. Si umeelewa eh? Ukimwangalia Allan Okello uchezaji wake, speed hana. Ni fundi wa kuuchezea mpira, lakini ile speed kama vile unavyomuona anavyoipata, kwa sababu namba 10 sasa hivi unatakiwa kwanza uwe na jicho la tatu. Namba 10 ni mchezaji mwenye mambo manne. Kwanza anatakiwa awe na nini? Awe na forecast. Yaani ajue kabisa, awe na maono kwamba mpira huu nilioupata napeleka wapi au nafanya nini? Kipa amekaje? Umeona Trezeguet? Kaupata kachekecha moja kaka hivi kaangalia engo. Yule ndo namba 10. Ndo design ya kina Chama. Ndio maana tuombe tusimdharau Chama. Yaani Chama ndo kina Trezeguet. Wana jicho la tatu. Lakini mtoto kama Okello unapomchezesha namba 10 alisaidia tu katika kukaba kwa sababu bado energetic, na hata umeona alivyotoka Okello.